Huyu mtu ametudhalilisha wanaume. Yaani mtu ana afya yake, ana nguvu zake, lakini kwa kweli kitendo alichokifanya ametudhalilisha. Nami nasema kweli Bwana umetudhalilisha, umetuaibisha wanaume wenzako. Lakini pia niseme kila mtu ana madhaifu yake, lakini haya yamezidi, yamepitiliza, kutelekeza watoto, kutelekeza mke kwa muda wote huo. Hapana. Ndugu zangu wananchi, mnasemaje?
Mimi naitwa Lucas Jackson Mwaikuju. Huyu marehemu mke wake huyu nilikuwa nasali naye hapo EAGT kwa Paulo Mwambanga. Mimi nataka niseme kitu kimoja kidogo, nimuulize ndugu yangu, kwa sababu huyu dada ni dada yetu, tulikuwa nasali naye sisi. Huyu jamaa ana ndoa nyingine. Hiyo ndoa aliona ni bora kuliko ndoa ya kwanza. Watoto aliwaacha kwa muda mrefu zaidi, kiasi huyu mama alikuwa anafanya kazi ngumu alishe familia yake, kumbe ana mume mwenye nguvu kama huyu. Tunasikia uchungu kama serikali itachukua maamuzi madogo. Hatima ya watoto hatujui. Hatutaki watoto wale waje kuwa omba omba. Naomba serikali, na namshukuru sana Tulia kwa kile alichokifanya juu ya hii familia, kwa sababu tulikuwa tunashindwa, tulikuwa na kiumuzi kama kanisa, tunafanyaje juu ya watoto? Kijiji chenyewe kinaelewa. Kwa muda mrefu huyu jamaa aliona mke yule mdogo ndio bora, basi hata angekuwa anatuma hata matumizi, hawezi, ana kiburi.
Naitwa Enea Kasusu. Ni kweli kabisa huyu mwanaume yani sio siri. Kama walivyosema wengine, iwe hivyo hivyo, aondoke hapo.
Tumuombe, yani nikuombe kama serikali, chukueni maamuzi magumu. Huyu bwana akatafute sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Hapa pabaki na watoto na nyumba aliyowajengea Mheshimiwa Tulia, lakini asije akafika hapa kaja akauza tena na hii nyumba. Ombi langu mwenyekiti, simamieni hilo. Asante.
Naitwa Janet Edison Kabuja, ni balozi shina namba 9. Huyu baba akisema kwamba amemwacha Mama Raudia na miaka miwili, na maana 2023 mpaka ile 2025, baba wewe ni muongo. Ungekuwa tunaongea ukweli. Mimi Mama Raudia nimechota naye maji kwenye matoroli. Tunatoka na maji ng'ambo. Amemtelekeza mke, ameenda kujenga nyumba Saraga, naishi na bi mdogo. Ametoka hapa ameenda Chunya. Ana maisha yake huko mazuri tu na huyo mke wake. Kwa hiyo baba, kwa leo hii kwa kweli sheria ichukue mkondo wake. Iwe ni funzo hata kwa baba wengine ambao wana tabia kama za kwako.
Kwanza kama mwanaume mwenzetu ametudhalilisha wanaume. Kwa hiyo mimi niungane na wale wanaosema huyu mtu kwenye jamii hatufai, na ili aende na huko kwa mke wake ambaye amekaa naye kwa muda wote kutelekeza watoto.
Selemani Mdirege Rukama.
Jamani, naomba basi utulivu.
Ndugu mwenyekiti, pamoja na wakazi wa wanaomba mnisamehe sana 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 sana, naombeni mnisamehe. Asante.
Amekuwa mkeo tangu lini?
Tangu mwaka 2010 na 2002.
Hata muda aliooa hakumbuki. Na umemwacha toka lini? Kumwachia watoto hao wote sita. Naomba nijibu. Tangu mwaka gani mkeo umemwacha hapa, ambaye umekiri kwamba ni mkeo?
Hapana, nimemwacha, yani nilikuwa nakuja na kuondoka, sio kwamba nilimwacha. Miaka kama miaka miwili.
Ndugu zangu wananchi, nafikiri mnasikia. Miaka miwili sio kweli. Umemtelekeza mwanamke haya miaka miwili na watoto alikuwa anakula nini? Na watoto, baadhi ya watoto wameacha mpaka shule.
Na mkina tatu tunayosema mkeo kafariki kwa sababu yako mawazo.
Hatukubembelezi, tunataka ujibu.
Siwezi kujibu, samahani. Sina kuongea zaidi ya kusema msamehe, naomba msamaha.
Naam. Kwa ajili ya usalama wa ndugu yetu. Naomba nirudie. Kwa ajili ya usalama wa ndugu yetu. Huu ni msiba, kuna watu wengi na kila mtu ana mawazo yake. Tutamuomba kwamba asionekane kabisa eneo hili kwa ajili ya usalama. Nimesema kwa ajili ya usalama wake ndugu yetu. Tutaomba kwamba basi, kwa sababu tuliuguza sisi wanajamii, tuendelee kuomboleza wanajamii, tutamalizia. Bila shaka imeeleweka na yeye bila shaka amenisikia. Nimesema kwa ajili ya usalama wake. Asante ndugu zangu, tunavyo vitabu, tuna kitabu.